Asante kwa kusalia nasi. Karibu tuzungumze kuhusiana na masuala ya mazingira, lakini kubwa tukigusia kuhusiana na bayoanuai, umuhimu wake na namna pia ambavyo jamii hasa ikiwa na mchango wake mkubwa inaweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika ulinzi wa masuala haya ya bayoanuai. Tuko hapa na wataalam katika maeneo haya ambao wamekuwa pia wakitoa elimu hizi kwa namna tofauti na hata kupitia pia taasisi zao. Tuko na Steven Kapinga kutoka Tanzania Youth Biodiversity Network akiwa ni mwanachama. Karibu sana Steven.
Asante sana.
Tuko pia na Zuhura Ahmad ambaye ni balozi wa masuala haya ya mazingira hasa kwa vijana kutoka Youth for Nature. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana. Naam, na pengine tugusie ama tunapogusia kuhusiana na masuala haya ya bayoanuai, kwanza tupate tafsiri yake, ni nini hasa ambacho tunazungumzia?
Okay, asante. Bayoanuai kwa ujumla ni mkusanyiko, ni ujumla wa viumbe vyote, mimea na wanyama na mifumo yao ya asili, kama maji, ardhi na kadhalika. Sasa tunasema bayoanuai imegawanyika katika makundi matatu, ambapo tunasema kundi la kwanza ni kundi la ekolojia ama ecosystem level, lakini pia level ya pili ni level ya species, na ya tatu ni mifumo ya kijenetikia ambayo tukizungumza kwenye ecosystem level tunasema kwamba kuna ecosystems tofauti tofauti, ama wengi wanatutumia neno ekolojia tofauti tofauti. Kuna ekolojia ya majini, kuna ekolojia ya ardhini, kuna ekolojia ya jangwa, misitu na kadhalika. Hizo zote ni ekolojia tofauti tofauti. Lakini pia tukija kwenye level ya species, tuzungumze mfano wake, labda sisi kuna binadamu, kuna nyani, kuna viumbe tofauti tofauti. Lakini pengine hivyo hivyo viumbe vipo ambavyo vinafanana, labda tukisema mfano wake panya kwenye species level, lakini na wao wanatofautiana genes zao ama mifumo yao ya kijenetikia na sifa zao za kijenetikia. Kwa hiyo hiyo ni kwa ujumla wake ndio bayoanuai. Lakini kwa nafasi nyingine bayoanuai imekuwa ikibeba, bayoanuai ndo maisha kwa ujumla, kwa tafsiri ya haraka ndio ambayo ina kila kitu tunachokitumia asili yake ni kwenye bayoanuai, kwamba kuanzia hewa safi tunayovuta, maji tunayokunywa, chakula tunachokula, madawa tunayotumia, rasilimali zinazotumika kwa ajili ya uzalishaji viwandani, asilimia kubwa asili yake ni kwenye bayoanuai. Kwa hiyo bayoanuai ndio imeshikilia maisha ya mwanadamu kwa ujumla.
Naam, na haya ni masuala ya dunia kwa ujumla, na ipo mikataba ambayo imeingiwa katika makubaliano ya ulinzi wa bayoanuai. Pengine utueleze kuhusiana na hayo Zuhura, na hasa nafasi ya Tanzania katika kuyatekeleza.
Okay, nashukuru sana. Sasa tukizungumzia mikataba ya bayoanuai au tuseme sera ambazo zinashughulikia shughuli za bayoanuai, kwanza tuna mkataba mkubwa ambao tunauita kwa jina la Global Biodiversity Framework, ambapo huo mkataba tuna mkataba ambao unaitwa Convention on Biological Diversity, mkataba ambao unasimamia bayoanuai, ambao huo mkataba uliundwa pamoja na mikataba mingine miwili, mkataba wa kusimamia jangwa na mkataba ambao unasimamia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo uliundwa mwaka 1992 huko nchini Brazil. Na sasa tukirudi kabisa katika mkataba ambao unasimamia masuala ya bayoanuai, wenyewe ulitengenezwa kwa malengo matatu, ambapo lengo la kwanza ilikuwa ni kutunza, kuhifadhi bayoanuai, lakini pia lengo la pili ni kuangalia matumizi endelevu ya rasilimali za bayoanuai, lakini pia lengo la tatu ambalo ni la mwisho kuangalia kugawanya, kuwa na mgawanyo sawa wa zile faida ambazo zinatokana baada ya matumizi ya bayoanuai. Kwa hiyo mikataba hiyo iliundwa mwaka 2022 ambapo ndio unajulikana kama Global Biodiversity Framework. Baada ya hapo nchi wanachama walikutana na kujadiliana na kutengeneza mikakati kwa namna gani sasa tunaweza tukadhibiti swala zima la upotevu wa bayoanuai.
Kwa hiyo baada ya hapo wakatengeneza goals zao pamoja na targets ambazo zitasaidia sasa kuona kwa namna gani kwa pamoja wananchi, serikali kutafuta namna tofauti tofauti za kuweza kukabiliana na changamoto za upotevu wa bayoanuai. Sasa tukija hapo tukirudi kwenye ngazi ya nchi, sasa huo ni mkataba wa kidunia. Sasa kila nchi lazima itafute namna ya kutengeneza mikakati kulingana na hali na uwezo wa nchi yake.
Nchi.
Ndio hapo tunakuja sasa kwa Tanzania tunashiriki vipi? Tanzania tunatengenezaje hiyo mikakati ya kuweza kuona kwa namna gani tunahifadhi bayoanuai, tunakuwa na matumizi endelevu ya bayoanuai. Baada ya hapo ndipo wananchi pamoja na wadau mbalimbali na serikali inakaa pamoja kuona kwa namna gani sasa tunatengeneza huo mkakati wa kitaifa ili tuweze kuona kwa namna gani tunahifadhi hizo bayoanuai. Lakini sasa mchakato huo wa kuwa pamoja na kutengeneza hizo sera za kitaifa, hatuwezi tukakutana wote kwamba tunajua Tanzania ina wananchi wengi, ina wadau wengi, lazima kuwe na wawakilishi. Lakini hawa wawakilishi au tuseme wadau, mfano nitolee mfano wadau wa WWF wenyewe huwa wanafanya kazi sana na jamii na vijana. Kwa hiyo kupitia ile midahalo na mikutano, then hapo ndipo wanapata mawazo na maslahi ya wanajamii, maslahi ya vijana na wadau mbalimbali, kusema kwamba kwenye huu mkakati sisi tunatamani haya mawazo, yani amini wanashare mawazo yao kwamba wanatamani kwenye mkataba kuwe na nini na nini, kwa sababu tunajua wanajamii, wananchi wao ndio wao ndio wanafahamu zile changamoto ambazo zinakumba, amini changamoto za ekolojia pamoja na za kijamii ambazo zinawakumba kwenye maeneo yao ya kila siku. Kwa hiyo wao ndio tunatakiwa tuhakikishe mawazo yao na maslahi yao yanachukuliwa na kuingizwa katika mkataba. Kwa hiyo sasa hawawezi kushiriki moja kwa moja, lakini kupitia wadau tofauti tofauti wakiwakutanisha na kuchukua mawazo yao, na wao sasa wanaenda kukutana na serikali ambapo ndipo wanashiriki katika kutunga hizo sera, lakini kwa kuangalia mawazo ya jamii wanasemaje, vijana wanasemaje, then mkataba unatengenezwa. Hizo sera zinakuwa zinatengenezwa. Lakini inawezekana mtu asifahamu sera ni nini. Sera ni miongozo ambayo inasimamia shughuli fulani, kwa maana inatengenezwa sera baada ya kuona kuna changamoto fulani kwenye jamii au kwenye nchi, then sera sasa inakuwa inatoa mwongozo namna gani ambavyo tutakuwa tunatafuta namna ya kukabiliana na ile changamoto.
Bwana Kapinga, so kama mnakutana na wananchi, mnakutana na vijana kuona namna ya kuwaelimisha na kutoa elimu kuhusiana na masuala ya bayoanuai, lakini hapo awali uelewa wa wananchi upoje linapokuja ama yanapokuja masuala ya bayoanuai, wanaelewa na yanaingia akilini mwao, mambo ni vipi hapo?
Okay. Cha kwanza lazima tukubali kwamba bayoanuai ni wananchi ndo wanaishi nayo, wao ndo wako nayo kule chini. Ni yule mama anaenda kulima mboga mboga anategemea kwenye bayoanuai. Ni yule anayehusika labda anaenda kulima shamba pia, kijana anaenda kukata mkaa naye yuko kwenye sehemu ya bayoanuai. Au mvuvi anayekwenda kuvua samaki naye anategemea bayoanuai. Sasa kila mtu anaielewa bayoanuai kwenye ile kwenye mazingira yake ya anayoishi kila siku ama anayoyafanyia kazi. Sasa tunapokwenda kutoa elimu, tunakwenda kutoa elimu kwenye lugha ya kisera tunasema walau uzungumze lugha ambayo watu wale wanaielewa. Kwa tunapokwenda kutoa elimu tunatoa elimu kwa lugha ambayo wanaielewa. Ninapokwenda kuzungumza na mvuvi kuhusu bayoanuai, nitazungumza naye kwa lugha ya samaki ama anawavua ili anielewe vizuri. Kwa hiyo katika tafsiri ya haraka haraka ni kwamba wananchi wanafahamu kuhusu bayoanuai, lakini tunapokwenda kuzungumza nao katika lugha ya kisera waelewe na kisayansi kwa ujumla, pengine hapo uelewa uko chini. Wanakuwa hawaelewi namna gani sera zinasemaje, ni kitu gani wanatakiwa kufanya ama kitu gani hawatakiwi kukifanya, na kadhalika. Au kama kuna wakati tulienda kutoa elimu tulipokuwa tunaeleza manufaa ya bayoanuai. Tunasema bayoanuai ina manufaa tofauti tofauti, nijaribu kueleza kwa haraka. Yanatoa chakula, lakini pia kudhibiti mabadiliko ya tabia ya nchi. Sio kitu ambacho mtu anakielewa, lakini kwa lugha nyepesi ambayo unaweza ukamwambia, unamwambia labda si mliona kwa mfano mlipokuwa kipindi ambacho maeneo yenye miti mingi Mnapata hewa nzuri, hakuna joto kali. Lakini mkikata miti hali inakuwaje? Inakuwa vyepesi mtu kukuelewa. Kwa hiyo mambo hayo wanaishi nayo, lakini kuyaelewa katika lugha ile ya kisera na lugha ya kisayansi inakuwa ngumu. Sasa tunachojaribu kukifanya ni kuchukua maarifa walionayo, tunayalink na maarifa ya kisera na kisayansi ili wawe na uelewa wa pamoja, alafu tuone kwa pamoja tunatokaje mahali tulipo kwenda mbele.
Sasa yapo makundi mbalimbali katika jamii, kuna watoto, wapo vijana, na kama ambavyo umesema wapo watu wenye shughuli pia mbalimbali. Tunaweza vipi kuwaelimisha wote hawa hasa katika masuala ya umuhimu wa ulinzi wa masuala ya bayoanuai? Zuhura.
Okay, sasa kwenye kutafuta namna ya kuweza kuwaelimisha makundi yote hayo, unajua unaangalia kwanza hali ya uwezo ili kuweza kuwafikia hao watu wote. Kwa namna ambavyo sisi tunaamini tunafanya ni kuangalia yale makundi kwanza, unaanza kutafuta makundi ambayo at least unaweza kuyafikia kwa wakati huo na kuangalia uwezo wako wa kuweza kuwaelimisha. Kwa hiyo tunaendelea kujaribu kuona kwa namna gani tunawafikia hayo makundi ya jamii tofauti tofauti, makundi ya vijana, lakini au vijana wenyewe wanatakiwa kuwa mabalozi ya yale ambayo tumewafikishia, basi wakaende kuyapeleka katika maeneo yale ambao wao wanaishi, kwa sababu hatuwezi kuwafikia wote kulingana na uwezo, lakini kupitia wao mtu mmoja mmoja ambaye wameshiriki kupewa hayo mafunzo ambayo yanahusiana na masuala ya bayoanuai, yanayohusiana na masuala ya sera, kwa sababu lengo sio watu kushiriki kwenye utunzaji tu wa bayoanuai, lakini wajue vitu gani ambavyo vinaongoza katika hayo masuala ya kuhifadhi bayoanuai ambayo ni sera. Kwa hiyo cha kwanza lazima uwaelimishe wale watu ambao unahisi una uwezo wa kuwafikia, lakini wao sasa wakawe mabalozi kwenye kufikisha taarifa katika maeneo ambayo wanarudi.
Sasa inawezekana kuna mambo ambayo yanafanyika ya kujua au kutokujua, yanaharibu bayoanuai na ujumla wake na hasa umuhimu wake. Ni mambo gani hayo na nini ambacho hasa mnatamani watu wabadilike katika utunzaji wake? Steven.
Okay, kimsingi kinachoharibu bayoanuai ni shughuli za binadamu kwa asilimia kubwa. Yako mambo ya asili yanayotokea yenyewe, kwa mfano labda mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini labda yametokea matetemeko, volkano zimelipuka na kadhalika, zinaweza zikaharibu bayoanuai. Lakini asilimia kubwa kadiri ya tafiti, shughuli za kibinadamu ndio sababu kubwa ya upotevu wa bayoanuai. Lakini binadamu lazima aendelee. Maendeleo ni asili ya binadamu. Lazima aendelee, lazima atumie resource ambazo zipo, rasilimali ambazo zipo ili kuendelea. Sasa tukizungumza katika lugha nyepesi ni kwamba kinachoharibu ni shughuli ambazo sio endelevu, shughuli ambazo hazizingatii uhifadhi wa mazingira. Mfano wake labda tunafanya kilimo kisicho bora, tunatumia maeneo makubwa kwa kuzalisha kitu kidogo sana, tunaharibu mazingira kwa sehemu kubwa, lakini uzalishaji wetu unakuwa mdogo. Au labda aina ya nishati tunazotumia kwa ajili ya uzalishaji zimekuwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Sasa kitu ambacho tunatamani ni mchakato. Hatuwezi tukasema tutabadilisha ndani ya muda mfupi hayo yote. Sasa cha kwanza ni kuhakikisha shughuli zote zinakuwa endelevu. Tuhakikishe tunakuwa na nishati bora ambayo haiharibu mazingira, jambo ambalo serikali inaendelea kufanya kwa kuhakikisha tunakuwa na nishati safi ya kupikia, lakini pia tunakuwa na matumizi ya nishati za viwandani zinakuwa safi na zinapatikana kwa ubora ule ambao watu wanatarajia. Lakini pia tukija kwenye kilimo ni kuhakikisha tunawekeza kwenye kilimo cha kisasa ambacho watu hawahitaji tena kwenda kuingia kwenye misitu na kukata mapori makubwa kwa ajili ya kulima na kuvuna labda gunia 10. Walau mtu anaweza akalima ekari zake 10 akavuna zaidi kuliko kuharibu msitu zaidi. Lakini pia tunatarajia kwenye shughuli kama za uvuvi ambazo labda watu wanatumia vitu ambavyo havistahiki kutumika. Kwa hiyo kuwekeza huko, kuhakikisha wadau wanapewa maarifa ya kutosha kwamba hii njia sio sahihi, lakini sheria ambazo tuko nazo sasa zinatekelezwa ipasavyo, kwa sababu sheria zetu ziko zinasimamia haya kwamba labda uvuvi unatakiwa ufanyike hivi, hatutakiwi kukata miti kwenye eneo hili, miti ya aina hii haitakiwi kukatwa, labda Uwindaji haramu hautakiwi kufanyika, kila kitu kimewekwa katika misingi. Kwa hiyo ni swala la msingi pia kuhakikisha sheria zinasimamiwa na kufuatwa.
Okay, na Zuhura, utueleze hapa sasa katika masuala haya ya bioanuwai, kwa sababu mtu anaweza kana sasa mimi haya masuala ya bioanuwai, mimi naendelea na maisha yangu na vipi na vipi. Hii bioanuwai kama ustawi wake hautokuwa madhubuti, mwananchi mmoja mmoja ambaye anahisi yeye anatafuta riziki mmoja mmoja anaenda kuathirika vipi?
Okay, cha kwanza watu tunatakiwa tujue kwamba tunaitegemea bayoanuai katika misingi mikuu mitatu kwenye swala la maisha yetu sisi, lakini pia uchumi wetu, lakini pia mazingira yetu. Na nikizungumzia kwenye maisha yetu, maanake tunategemea chakula kupitia bayoanuai, tunategemea maji kupitia bayoanuai, tunategemea dawa in case tukiumwa kupitia bayoanuai. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya shughuli ambazo zinaharibu hizo bayoanuai, maanake tunafupisha maisha yetu. Tunafupisha maisha yetu katika namna hatutakuwa na sisi na maisha ambayo ni endelevu. Tuishi, kuna watu ambao watakuja maisha yao hayatakuwa salama kwa sababu sisi tuliharibu hizo bayoanuai. Lakini tunajitengenezea mazingira ambayo kila mmoja anaweza asiishi katika namna ile ambayo angetamani kuishi. Kwa hiyo tunaweza tukaathiri uchumi wetu, lakini maisha yetu na mazingira yetu yakaharibika kwa sababu tu ya sisi kuto kutunza na kuhifadhi bayoanuai. Kwa sababu tujue maisha yetu yote, namna ambavyo tunaishi, tunachokula, vitu vyote ambavyo tunafanya ni kwa sababu bayoanuai zimetunzwa na zimelindwa. Kwa hiyo tutafute namna ya kuendelea kuzilinda na kuzihifadhi hizi bayoanuai ili maisha yetu yaendelee kuwa endelevu na tusiathiri hata vizazi ambavyo vinakuja, basi vipate namna ya kuendelea kutunza na kuishi katika bayoanuai ambazo zipo sawa na salama.
Ndio, Kapinga, kama kuna ujumbe wa jumla ambao umeubeba kwa ajili ya mfuatiliaji wetu aweze kuelewa zaidi ujumbe mlionao kwa leo.
Mambo ya kuzingatia.
Okay. Jambo la kwanza nianze kwa kuwaomba wadau.
Ndio.
Tunatakiwa tubadilishe namna yetu ya kuhamasisha uhifadhi. Cha kwanza sisi kama watu ambao tunafanya uchechemuzi wa sera, kuhakikisha wanajamii, vijana, wanawake wanashiriki kwenye masuala ya sera. Hatua ya kwanza ni kuhakikisha tunawasaidia kushiriki kwenye kuunda sera. Lakini hatua ya pili ni kuitafsiri sera kwenye utekelezaji wao kule chini wanajamii. Sasa hapa nadhani ndo kitu ambacho wadau wanatakiwa kukiangalia zaidi. Tuhakikishe sera za uhifadhi zinatafsirika kwenda kwa wadau, kwenda kwa wanajamii kule chini. Si kwa kwenda kuwapa tu maarifa peke yake, lakini kuwasaidia kuhakikisha wanazitekeleza zile sera. Kwa mfano, tukisema tunataka kudhibiti uvuvi haramu, tusiishie kwenda kuwapa elimu, tunapokuwa na uwezo wa kuwasaidia kuwa na vifaa bora vya uvuvi ambavyo sio haramu, tuwasaidie kufanya hivyo. Pengine kwa watu ambao wanafanya uvunaji wa mbao na kadhalika, isitoshe tu kuwaambia kwamba tusivune miti mingi, labda tutaharibu mazingira. Tutafute namna bora ya kuwasaidia wanufaike wao kiuchumi kwenye rasilimali zilizopo bila kuathiri rasilimali zetu. Lakini jambo la pili ni kuwakumbusha wanajamii wote wanaofuatilia ni kwamba bayoanuai ndo maisha yetu.
Naam.
Ndo maji tunayokunywa, chakula tunachokula. Sasa ni yes.
Asante Steven Kapinga pamoja na Bi Zuhura hapa kwa kutujuza hayo panapohusika bioanuwai.
Bila shaka tutapata pia wasaa mwingine wa kufahamu mengi, lakini tunashukuru sana kwa elimu hii ambayo umetupatia.
Asante sana.
Naam.